Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ametukutanisha katika sehemu ya darasa, miongoni mwa darasa zinazoendelea kutolewa katika chaneli hii. Leo bwana, nitakuja kukufundisha au kukuelekeza mambo ambayo huenda ulikuwa unayajua au huyajui au ulitatizika kwa nini ikawa hivi au ikawa vile, hususan katika swala zima la dua. Ni kwa nini dua zinakubalika na ni kwa nini dua hazijibiwi? Sasa nilikuwa napitia comment, miongoni mwa comment zinazokuwaga zinaandikwa na miongoni mwa wafuatiliaji wa chaneli hii. Katika darasa, miongoni mwa darasa nilifundisha, mtu mmoja akaja aka comment, na nafikiri wamekuwa kadhaa wanasema, Sheikh, kwa nini mimi nafanya kama hivyo hivyo unavyoelekeza lakini mbona sifanikiwi? Wengine wanakuja wanatoa ushahidi, mimi Sheikh nimefanikiwa hili na hili, lakini yeye anasema ninafanya hivyo hivyo unavyoelekeza bila kukosea, lakini mbona sifanikiwi? Dua yanamaanisha ni dua zingine zinakuwa hazijibiwi. Labda nimeambiwa bwana, ukisoma jina Barati utapata hichi, utapata kile, utapata kile. Anasoma vizuri tu lakini hapati majibu. Mwingine anaambiwa bwana, sura fulani ukisoma kwa utaratibu huu siku fulani kwa idadi kadhaa utapata hichi, lakini akisoma vile vile hafanikiwi. Sasa kiukweli ni mambo magumu kidogo na ni mambo ambayo yanasikitisha. Mnakuta mtu anafanya vile vile lakini mambo hayaendi. Sasa zipo sababu za kwa nini dua zinakubalika na kwa nini dua hazikubaliki. Yaani hiyo ipo, na kwa bahati nzuri nimeshaitolea katika mafafanuzi katika vitabu vyangu. Huenda tu utakuwa hichi kipengele hujakisoma, lakini kama wewe ni miongoni mwa watu wanaomiliki vitabu vyangu, hususani vitabu vya dua dua hivi, moja ya kitabu ambacho kimeeleza mambo hayo ni kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, kitabu namba 1. Ukisoma hicho kitabu kuanzia ukurasa wa 39 sehemu ya pili ya kitabu hicho imeandikwa sehemu ya pili, kuna sehemu imeandikwa dua mbalimbali. Ukishuka chini kidogo pameandikwa aina za dua. Sasa katika eneo hilo ndipo pana majibu yote ya maswali haya, kwa nini dua hazijibiwi na kwa nini dua zinajibiwa. Japo hapajaandikwa hivyo kwamba kwa nini dua hazijibiwi, yaani kumetolewa maelekezo. Kwanza kuna aina za dua unatakiwa uzifahamu. Ukitoka kwenye aina za dua, zipo nyakati maalum za kuomba dua katika siku. Sio siku nzima unaweza ukatumia kuiombea dua, japo inawezekana, lakini zipo nyakati maalum ukizibahatisha na nyakati hizo, basi Mwenyezi Mungu ameshatolea ufafanuzi kwamba kipindi hicho milango ya mbingu inakuwa wazi, na maana dua zinakuwa hazina vizuizi. Lakini si nyakati tu hizo, zipo sababu mbalimbali za dua kukubalika na dua kukataliwa, na sababu zenyewe zipo za nje na zipo sababu za ndani. Sasa kabla mtu hajaomba dua, anatakiwa au alitakiwa awe anafahamu mambo haya, ili asije akatumia nguvu na juhudi kubwa kufanya dua zake, lakini kumbe kuna makosa ameshatanguliza. Sasa katika somo la leo tutakwenda kuangalia sababu za dua, kwa nini hazikubaliki na kwa nini dua zinakubalika. Kwa nini wewe unayeomba dua hazikubaliki na mwingine dua zinakubalika? Huenda kuna makosa madogo madogo tu, na kwa bahati mbaya kwa Mwenyezi Mungu hata kosa dogo linaweza likasababisha dua yako ikazuiliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kabla wewe hujamwabudu yeye kwanza usome. Usome kwanza, ujifunze jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi, yaani yote hayo unatakiwa uyasome, alafu ndio umuombe. Hata katika historia za usomaji wa wanazuoni wengi, tukianzia tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hajapewa utume alianza kwanza kuambiwa, bwana wewe soma kwanza. Yaani hiyo ndio ilikuwa taratibu ya kwanza. Waislamu wote wamelithibitisha. Na ipo sura moja inaitwa Suratu Iqra. Hii sura imeshuka kutoa ujumbe kwamba ilikuwaje kipindi mtume kabla hajaanza kuleta habari kwamba yeye ni mtume wa Mungu imekuwa hivi. Cha kwanza aliambiwa soma kwanza.
Kwa hiyo unagundua kumbe kusoma kuna umuhimu mkubwa, lakini unasoma nini? Sasa katika kumwabudu Mungu na kumwomba Mungu kuna elimu yake. Kwa hiyo kwa leo tutajifundisha sababu za dua kukubalika. Sasa hizi inatakiwa uzijue. Sasa kabla sijakwenda kwenye somo ni kwamba nimepokea maombi yenu miongoni mwa watu walioomba, sio wote, lakini miongoni mwa watu walioomba. Naposema sio wote kwa sababu kuna wengine hii haiwahusu, ila hii ni kwa wale subscriber wapya au wale ambao ni subscriber wa muda mrefu lakini hawakubahatika kupata nakala za vitabu vyangu. Wengi wameni DM wakaniambia, "Shehe, tunaomba ofa, tunaomba ofa, imekuwa ni muda mrefu toka mwaka jana. Kuna sikukuu hapa katikati zimepita, hujatoa ofa yoyote, hujasema chochote." Sasa nakupa habari njema wewe ambaye ulikuwa unatamani kumiliki vitabu vyangu, na kwa wale wote waliotuma maombi na kwa wale walionitumia ujumbe wa WhatsApp kwamba wanahitaji ofa, tutatoa ofa katika siku za mwanzoni za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha. Akitufikisha Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, siku mbili au tatu kabla au baada ya Ramadhani kuanza, tutatoa ofa. Kwa hiyo jiandae, na ofa hii itahusisha vitabu vyote 12 ambavyo vyenye vipo mpaka saa hizi. Basi ukibahatika utalipia kiwango tutakachokuwa tumekitaja, kisha tutakutumia vitabu hivyo. Na vitabu hivyo vina faida nyingi sana. Sema hatuwezi tukazungumza faida za vitabu, lazima kwanza tujifunze na ni mambo gani yaliyomo ndani ya hivyo vitabu. Ndio maana unakuta tunafundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo vitabu vina faida nyingi kwa mtu ambaye anatumia mitishamba, kwa mtu ambaye anatumia dua, atakutana na vitu vinavyoenda kumuelekeza na kumuongoza huko. Kwa hiyo ofa tutaitoa masiku ya karibu na mwezi wa Ramadhani au ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwanzo tu kutakuwa kuna ofa. Kwa hiyo jiandae, kama ulikuwa hujajikusanya, jipange. Ofa itasimama na bei kiasi gani tutaitaja tutakapotoa tangazo la ofa, kwa sababu ofa huwa inatangazwa na bei yake ndio inasemwa. Kwa hiyo nimejibu swali lenu mliouliza wote mliouliza. Kwa hiyo jiandaeni sasa, na ndio maana nimelisema mapema ili sio kesho natoa ofa inasema ofa hii itakaa ni siku moja au siku mbili, mtu anasema mbona shehe umesema afu hatujajiandaa. Ndio maana nimezungumza mapema. Kwa inshallah kwa wale wenye wana vitabu hii haiwahusu, ila wale wenye hawajawahi kumiliki vitabu au wanatamani kumiliki vitabu, basi hili jambo ni la kwenu. Sasa twende tukaangalie ni sababu gani zinazosababisha dua kukubalika. Hizi utaweza ukaziona ni ndogo ndogo, lakini hizi sababu ni za muhimu sana. Usione ni ndogo au ni dhaifu ukasema hata hii Mungu ataifuatilia. Wewe hujui kwa nini haya mambo mpaka yamefundishwa. Ni mambo muhimu na ni mambo ya kuyazingatia. Sasa kuna sababu mbili za dua kukubalika. Yaani ili dua ikubalike zipo sababu mbili. Lakini katika sababu hizo mbili zimebeba vipengele kadhaa. Zipo sababu za wazi au tuseme sababu za dhahiri au sababu za nje, yani nje ya mtu, au sababu ya wazi kabisa kwa mtu, na ipo sababu ya ndani. Sasa tukianza na sababu za wazi, ni nini kinasababisha mtu dua yake ikubaliki? Kwanza, na unatakiwa uzingatie haya, kama huyafanyagi bora uanze kuyafanyia kazi ili ujikosoe. Cha kwanza ni mtu kutanguliza kufanya mambo mema kama kutoa sadaka, kuwa na udhu, kuswali kabla kuomba na kufunga swaumu. Yaani kabla hujamuomba Mungu jambo lolote, ima kwa kutumia majina barati au kwa kutumia Qur'ani au maombi yako yoyote, tanguliza kwanza kufanya mambo mema. Sasa mambo mema yametajwa hapa. Kwa mfano kama kutoa sadaka ni jambo jema, na sadaka nzuri ile unaoitoa alafu isifuatilizwe na masumbulizi. Yaani kuna mtu anaweza akakupa leo, labda ukamwambia bwana shehe, naomba shilingi 1000 bwana, leo niko vibaya, nataka nikanunue hata dagaa watoto wakale nyumbani.
Yule bwana anafurahia lile jambo, asema shehe hilo tu haina shida, chukua hii 1000. Lakini baada ya kumpa ile sadaka, na wewe unataka akufanyie jambo fulani, ila sio kwa ajili ya ile sadaka yako, ila unamwambia tu kwa kuwa nimesha, yaani wewe kwa akili zako au kwa moyoni mwako unasema kwa kuwa nimempa hii 1000, basi na mimi nikimwambia jambo fulani anisaidie, hawezi kukataa. Na wewe ukaamua kusemea pale pale kwamba, au baadaye kwamba bwana, sasa na mimi naomba unisaidie jambo fulani ambalo labda na wewe linakutatizika. Hii sio sababu, hii sio dalili nzuri ya kutoa sadaka. Unapotoa sadaka hakikisha usifuatilize masumbulizi. Au ukatoa hivyo baadaye ukamsema kwa watu wengine, unaona ule shehe bwana, bila mimi leo alikuwa asingeweza kula leo, yaani angelala na njaa. Wakuza kwa nini sasa? Si nimempa shilingi 1000, alikuwa hana kitu kabisa. Simuona zile kanzu zake zile, hamna kitu pale, yani hana hela. Sina miambiaga mimi. Hichi ni kitu ambacho kitaidogosha au kuifanya ile sadaka yako iwe haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa unatoa sadaka kwa ajili ya kumridhisha Mungu ili wewe akukubalie lile jambo lako, inatakikana ukitoa sadaka mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Maana yake ni kwamba usiendi ukaitangaza wala kuitilia vikwazo ambavyo vitakuwa ni sababu ya kumuona yule, kumfanya yule bwana aweze kuona kwamba nimesaidiwa lakini pia nimeudhiwa. Yaani usimpelekee mauzi ya aina yoyote ya kumwomba chochote au msaada wowote. Lakini pia kuwa na udhu, kwa Waislamu wote wanajua kabla ya kuswali kuna kule kunawa. Sasa katika kunawa kuna taratibu za kunawa, sio unanawa nawa tu. Kama hujajifunza namna ya kupata udhu, rudi kwa mwalimu wako wa madrasa au mwalimu wa nyumbani kwenu huko, wa msikiti wenu, kwa sababu karibia misikiti yote ina madrasa na wale walimu wanaofundisha madrasa, hizi ndio darasa zao sasa za kupata udhu. Watakufundisha, watakuelekeza. Kuna namna ya kunawa kwa hatua kwa hatua, kuna sehemu za kuanza na kuna sehemu za kumaliza. Na kuna utaratibu maalum. Sasa sitaki kuzungumzia taratibu za kupata udhu kwa sababu sio mada yetu. Ingekuwa tunazungumzia mambo ya udhu, ningekwambia paka nguzo za udhu na suna za udhu zipo. Kwa hiyo kuwa na udhu, inatakiwa mtu kabla ya kuomba dua awe na udhu. Udhu unasaidia sana na una faida nyingi mno. Lakini pia sababu nyingine ni kuswali kabla ya kuomba. Yaani kabla mtu hajaomba dua aswali kwanza. Ndio maana kwenye yale majina barati tunaelezana, jamani, kabla hujaomba au hujasoma majina barati, hebu swali kwanza. Hebu nilikuwa nalizungumzia hili jambo mpaka ikafika kipindi mtu mmoja akani DM akasema, "Sheikh, kwani hauwezi kusoma majina ya barati bila kuswali?" Nikasema sasa usiposwali umeiacha funguo nani, labda unakwenda nyumbani alafu ukaiacha funguo kijiweni au kazini, ukafika nyumbani ukawaia nyumbani, alafu nyumbani kule ukakuta geti limefungwa, sitalazimika urudi tena huko. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani watu hawapendi kusali. Sasa kama hupendi kusali, basi umeacha miongoni mwa funguo za dua zako. Kwa hiyo watu wajipendekeze, wapende kuswali kabla ya kuomba dua zao. Lakini pia kuna jambo lingine ni kufunga swaumu. Sasa swaumu zipo za aina mbili. Kuna swaumu ya faradhi na swaumu ya sunna. Swaumu ya faradhi, yani swaumu ya lazima ni kama inayokuja kesho kutwa tu hapo mwezi wa tatu tutakuwa na swaumu ya Ramadhani. Sasa hii swaumu ya Ramadhani ni ya lazima. Umetaka hujataka lazima ufunge, na ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni nguzo za dini ya Kiislamu. Ila zipo sababu za mtu kutokufunga, Mungu alishazielekeza. Sasa hiyo ni moja ya milango ya kukubalika dua, ile tu kufunga. Lakini zipo zile swaumu za suna kama siku ya Jumatatu na Alhamisi, kufunga masiku meupe na kadhalika na kadhalika. Zipo swaumu zile za Nabii Daudi, unafunga siku moja, unakula siku moja. Zote hizo ni swaumu za suna, unaweza ukatumia tu taratibu ukafuata. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuelekea kibla. Unaposoma dua, unapoomba dua, elekea kibla. Kama haujui kibla, muulize mwalimu wako hapo ulipo katika mji wako. Kama hauifahamu, waulize wanaojua kibla ni wapi. In short, kila msikiti katika mji au katika kitongoji huwa umeelekea kibla. Sasa ukiwa haujui kibla, basi tazama ule msikiti kule mimbari ambako anakaaga imamu kumeelekea wapi? Basi kule kulikoelekea ambako ndo imamu anakaaga kule, yani uelekeo wa kule mimbari ndio kibla inakoelekea. Kwa hiyo unapoomba dua, Kaa kwa kuelekea msikiti ulikoelekea, yani kule mimbari ndio kuwe mbele. Kwa hiyo wewe unatakiwa utazame kule mbele ukiwa nyumbani kwako au popote pale. Hakikisha unafata kibla. Au tafasiri nyingine ya kibla kuifahamu vizuri, utakapokuwa umesimama jua na kupiga shavu la kulia wakati wa asubuhi. Yaani ukisimama jua likupige shavu la mkono wa kulia, basi kule unakotazama ndiko kibla. Yaani jua unalipa shavu la kulia, basi kule mbele yako ndo kibla huko huko. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kutambua kibla. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu. Maana hata katika kusoma Qur'ani huwezi kusoma Qur'ani tu umekaa ovyo ovyo. Moja ya sababu za adabu za kusoma Qur'ani ni kuelekea kibla. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la tatu ni kunyanyua mikono. Unakuta kuna watu wanaomba dua hajanyanyua mikono. Sasa inakuwa ni kama upuuzi fulani hivi. Yaani wewe una shida, unaomba, lakini huoneshi uhitaji, kwa sababu kile kitendo cha kunyanyua mikono japo huoni kinachoshuka, ile umeonesha dhahiri kwamba kiimani unahitaji jambo. Sasa kuna mtu dua inasomwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar, yeye anakuwa anaitikia tu amin amina amina, hajanyanyua mikono wala hajaonesha ishara ya kuhitaji. Sasa huyu hata kama atakuwa anajiombea dua zake tu kwa utaratibu huo, ajipe asilimia tu nyingi kwamba dua yake inaweza ikawa haijafika mahala popote. Kwa hiyo tuwe na adabu katika kuomba dua. Lakini pia sababu nyingine ni kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa anazostahili. Sifa za Mwenyezi Mungu zipo nyingi. Unaweza ukasema ya Rahman, ya Rahim, ya Razaku, ya Maliki na zingine nyingi. Mwenyezi Mungu ana majina yale 99 na mengine anayojua yeye. Yote yale yanatumika kama kumsifu Mwenyezi Mungu kabla hujamuomba. Lakini pia na haka kipengele kumsifu Mwenyezi Mungu sio kadogo kama unavyokaona ninavyokaelekeza hivi, ni kakubwa. Nikupe mfano mdogo tu. Wewe mfano wewe, kuna mtu akaja bwana akakusifia, ah bwana wewe, bwana mimi navutiwa sana labda na jambo lako fulani bwana. Akakusifu, akakusifu, akakusifu mavazi yako, akakusifu usemaji wako, akakusifu tabia zako, alafu baadaye akakwambia ah, ila nilikuwa na shida fulani. Hata kwa muda huo au kwa baadaye akikwambia tu, lazima utaona kama vile huyu ni mtu bora sana, utampa kile anachokihitaji kwa sababu tu amekusifia. Wengine wanasema kusifu au kumsifia mtu kunapunguza gharama, na hii ndio tabia ya wahuni wengi wa mjini, hususan wanaume. Mwanaume akitaka kumnasa binti kirahisi, anamsifia hata kwa sifa ambazo hana, ili anapunguza gharama ya kumpata yule anayemhitaji. Kwa hata Mwenyezi Mungu ili akupe kile unachokihitaji, anataka naye umsifie. Sasa Mungu ana sifa zake nyingi, ndio hayo majina 99 unayo ambiwaga, yale ni majina ya Mungu, lakini ni sifa za Mwenyezi Mungu zile. Kwa hiyo unatakiwa uzipambe zile sifa, uzipangilie kwamba mimi naomba nini, then utumie majina yale ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa zile sifa, then umsifie kisha umuombe. Jambo lingine ni kutumia majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake zinazohusiana na jambo lililoombwa. Kwa mfano, dua ikiwa ni ya kuomba pepo, yaani unamuomba Mwenyezi Mungu pepo au zile raha za janna kule, unatakiwa utanyenyekea kwa fadhila zake na rehema zake Mwenyezi Mungu, ikiwa utanyenyekea kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na rehema zake. Lakini ikiwa unamwapiza dhalim, labda kuna mtu amekudhulumu, amekuumiza na unataka umshtakie kwa Mwenyezi Mungu, basi hautatumia sifa za rehema, yani sifa za huruma au za ukarimu, bali unatakiwa utumie majina yale ya Mwenyezi Mungu kama vile ya Jabali, yani yeye mwenye nguvu, ya Kahari, ewe usiyeshindwa, ya Azizi, ewe mwenye enzi. Haya ni yale madua unayomwapiza ewe Mwenyezi Mungu, nataka umfanyie na mimi kaza wa kaza wa kaza fulani amenizalilisha mimi, basi ndo unaanza kuingiza hizi sifa ya Azizi, ya Ghafari, sijui ya Jabali. Hayo yote utatumia katika jambo lako lile ambalo unamwapiza mtu, labda unataka ashikishwe na yeye adabu. Jambo lingine, kumbuka hizi ni sifa za wazi. Yaani mtu anatakiwa awe nazo za wazi, yani za nje. Sasa zipo na za ndani, hizi ni za nje, zipo na za ndani.
Yaani ni nje ya mtu, ni matendo yanayoweza kuonekana tuseme. Sasa yapo ambayo hayaonekani na natakiwa uyafanye. Ni yapi hayo? Tuendelee kusikilizana katika klipu hii. Jambo lingine ni kumswalia Mtume swalla salama, rehma na amani ziwe juu yake. Na kumswalia Mtume natakiwa umswalie mwanzo wa dua, pia umswalie Mtume katikati ya dua na umswalie Mtume mwisho wa dua. Lakini wengi huwa wanatumia kumswalia Mtume mwanzo na mwisho, na wengine huwa wanatumia kumswalia Mtume mwisho. Haya ni makosa madogo madogo, tunaelekezana tu, ndio maana zikawepo hizi darasa. Mtume swalla sallam anatakiwa aswaliwe mwanzo, katikati na mwisho. Kama haujui kumswalia Mtume, mfuate mwalimu wako wa karibu na sehemu unapoishi akuelekeze swala za Mtume. Zenyewe hizo swala za Mtume zipo nyingi na zote zinakubaliwa. Unatakiwa ujue tu jinsi ya kumswalia Mtume na umswalie Mtume. Na moja kati ya ibada kubwa ni kumswalia Mtume. Ili kulionesha hili jambo ni muhimu zaidi, Mwenyezi Mungu wenyewe anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima, kwamba hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehema, wanamswalia Mtume swalla salam, na enyi mlioamini mswalieni Mtume. Kwa hiyo hii limekuja kama vile amri kwamba Mungu mwenyewe anamtakia rehema Mtume. Sasa na nyinyi mlioamini mkamwamini Mungu, natakiwa na nyinyi mfanye hivyo. Na kila Ijumaa wanaoenda kuswali wanasomewaga maneno, lakini uzito wake huu hawayafahamu. Lakini kumswalia Mtume kuna siri kubwa. Kama nitakajaga kupata bahati, nitakuja kufundisha mmoja ya milango ya riziki kubwa. Kama unataka utajiri, kama unataka sijui mali, unataka magari, unataka majumba ya kifahari, makampuni, wewe una wewe. Kuna sifa na siri ya kumswalia Mtume. Ipo idadi ukielekezwa wewe na ukaifanyia kazi hata mwezi mmoja tu, hautotoka kapa. Ukikosa kidogo kabisa, ukikosa labda unaweza ukatoka na bodaboda, ukatoka na IST, ukatoka na nyumba, yaani umekosa kabisa hivyo. Sasa kuna watu wanaweza wakatamani, tufundishe, tufundishe, sio somo letu. Lakini kama utajaliwa kugundua siri ya kumswalia Mtume kwa idadi kadhaa na kwa mtaratibu fulani, ukielekezwa, una uwezo wa kupata chochote unachokihitaji. Yaani hujaweka mambo mengine, ukumswalia tu Mtume swalla salam. Kwa kuna vitu vingine tunavielekeza hapa, unaviona vidogo, lakini wewe vishike kama hivyo hivyo, ila tukisema tuzame kwa kila kimoja kimoja ndani kabisa, unaweza ukaogopa ukasema kumbe jambo nilikuwa nalichukulia kawaida, kumbe ni kubwa kiasi hiki. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa mengine tuyafanyie kazi na tuweze kuyazingatia tu kwa udogo wake. Jambo lingine, na hili ndo la msingi kama sio la sekondari, ni kutubu au kuungama dhambi. Kabla hujamuomba Mwenyezi Mungu, omba msamaha. Omba msamaha. Kuomba msamaha kwanza, mbali na kusamehewa, kuomba msamaha kunafungua mambo yako. Lakini pia kuomba msamaha ni moja kati ya milango ya riziki kwa muumini. Muumini ana milango 8 ya riziki. Leo nitakutajia minne. Moja ya mlango wa riziki ya muumini ni asbabu. Asbabu ni ufanye kitu upate kitu. Kwa mfano labda una duka lako, una biashara zako, unaona bwana una manini yako unayoyafanya ndio unapata kitu. Hiyo ni mlango wa asbabu, na huu mlango Mungu amejalia kila muumini na asiyekuwa muumini, kafiri na muumini, yani wale wote wapingaji wanaomwabudu Mungu, huu mlango amewapa wote. Yoyote yule tu anaweza kautumia, kwa sababu inataka tu ufanye juhudi, ufanye kabiashara kako, uanzishe kampuni kako, uanzishe kamtego kako, ufanye kisha upate riziki. Huu ni mlango anatumia watu wote, ila ipo hii milango mingine saba. Hii ni kwa ajili ya waumini tu. Sasa katika hii saba nitakutajia mitatu. Mlango wa kwanza naanza nao ni mlango wa swala. Ukisimamisha zile swala tano zile ambazo unaswaligi Waislamu vipindi vitano, ukawa unaswali asubuhi, adhuhuri, laasiri, magharibi na laisha, kila siku ukafanya hivyo, ukadumu nayo, ikawa ndio taratibu na maisha yako, utashangaa mambo yako mengi sana yanafunguka. Yaani Mungu atakuwa anakuletea riziki ambazo wewe mwenyewe ulikuwa uzitarajii. Hutakuja kulala njaa, kukosa kupo, lakini hutokosa vile vitu vya msingi. Kwa huo ni mlango ambao Mungu ameshauandalia kabisa. Kama mtu atasimamisha swala, tutamfungulia moja ya milango katika ile milango 8 ya riziki. Atapata riziki katika njia asizozitegemea. Mlango mwingine ni swaumu. Swaumu. Sasa kuna swaumu za suna na kuna swaumu Za faradhi. Sasa kwa mfano ukichukulia swaumu ya faradhi, hii swaumu ya lazima, mfano swaumu ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema amali zote anazozifanya binadamu anayerekodi taarifa zake ni malaika, lakini swaumu anasema ni ya kwake. Yaani yeye ndo anayerekodi ile swaumu, mtu kafungaje, anataka apate, anatakiwa apate kiasi gani. Alafu tu mbali na hayo yote, swaumu ni moja ya milango ya riziki. Ukifunga swaumu ukaomba dua, dua yako hairudi. Wanazuoni wote wanalijua hili na wale ambao wamekaa darasani. Yaani ukifunga swaumu vizuri bila makosa yale ya kibinadamu ukayapunguza, japo hutoyaweza kukaa yote ukatekeleza, lakini ukitekeleza vizuri dua yako hairudi, kwa sababu ni moja ya milango hiyo. Sasa ukiachilia mbali na sababu hiyo au milango hiyo miwili, mlango wa tatu mwingine ni kufanya istighfari au kuungama dhambi au kutubu. Kutubia kwanza kuna kutakasa na madhambi. Unaposema astaghfirullah, astaghfirullah au astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi, au istighfari yoyote unayoifanya kwa ajili ya kuomba msamaha Mwenyezi Mungu, kwanza Mwenyezi Mungu anakufutia makosa yako, lakini anapokufutia makosa yako sasa wewe unabaki salama au unabaki mweupe. So unabaki mweupe ndo unajirahisishia ile dua yako iweze kupenya kwa wepesi na kumfikia Mwenyezi Mungu. Kifupi, dhambi ni kama kikwazo. Yaani unapofanya dhambi ni kama vile umejiwekea geti au kizuizi mbele yako cha kukuzuia usifike au maombi yako yasifike kwa Mwenyezi Mungu. Kwa unapofanya istighfari unafungua moja ya milango ya riziki. Na ukitaka uijue siri ya istighfari, rejea katika kitabu cha Qur'ani katika Suratu Nuhu. Wewe kama ni msomaji wa Qur'ani mzuri, nenda kasome Suratu Nuhu. Suratu Nuhu kuna maelekezo pale Nuhu aliyatoa kukuambia umma wake kwamba fanyeni istighfari, Mwenyezi Mungu atamiletea mvua inyeshayo, mtapata mazao, mtapata vizazi vyema, atamifungulia mambo kadha. Sasa yale mambo yale aliyoyataja Nuhu yale ndio faida ya istighfari. Lakini istighfari ni moja ya milango ya riziki. Lakini nitakuongezea mwingine, nisema nitataja mitatu. Nimeshataja kusimamisha swala, kufunga swaumu, kutubia au kufanya istighfari na kuongeza na wa mwisho. Alafu hiyo mingine tutakwenda kufundishana siku nyingine. Mlango mwingine ni kiam laili. Kiam laili, kisimamo cha usiku. Kama mtu atakuwa na tabia ya kuamka usiku na kufanya ibada, basi atakuwa anajifungulia mlango miongoni mwa milango za riziki. Kwa leo tutaishia hapo kwenye milango ya riziki, lakini tunaendelea na somo letu. Sababu nyingine ya dhahiri au ya wazi ya mtu kukubalika dua zake au dua zake zote zinakubalika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Kwa haya yote unatakiwa uyakusanye, uyaelewe, kwanza uyasome, uyaelewe na uyafanyie kazi. Unaona bwana? Kwa watu wasisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake ili waweze kuyapata yale wanayokuwa wameyahitaji. Lakini jambo lingine ni kuomba, au kwa mfano kipengele cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, nani ambaye hajui? Kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwamba mfano wewe amekujalia afya, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mpaka sasa nimekuwa bado ni mzima. Kuna wengine wamekufa. Au nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ulionipa, umenipa miguu, umenipa macho, umenipa pesa, leo nimekula wali, nimekula ubwabwa. Wewe mshukuru sasa. Sasa yale masuala ya kumshukuru unakuwa unayatamka kipindi cha kusoma dua, alafu unaunganisha na yale maombi yako kwamba Mungu, pamoja kwamba unifanyie hivi na hivi na hivi, lakini nakuomba na hili, nakuomba na lile, nakuomba na hichi, sababu binadamu ni muhitaji kila siku na Mungu sio muhitaji, yeye ndio amejitosheleza. Sasa sababu nyingine ni kuomba na kujibidisha, kutumia dua zinazokusanya mambo mengi. Mfano, kuna dua zingine zinakuwa ni fupi lakini zimekusanya mambo mengi. Kwa mfano, moja ya dua nyepesi fupi lakini imekusanya vitu vingi ni ile wanaosema Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabanari.
Kwamba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fi dunya hasana, tupe au nipe mema ya duniani, wa fil akhirati hasana, na unipe mema ya akhera, wakina zabana, na uniepushe na moto. Yaani umekusanya neema zote za duniani umeshaziomba hapo, na umekusanya neema zote za akhera baada ya wewe kufa unazotakiwa au unazotarajia kuzikuta huko umeshaziomba. Lakini pia jambo kubwa ambalo tunaliogopa wote ni moto. Umeshamuomba Mungu akuepushe na moto. Kwa hiyo hii ni dua nyepesi na ni fupi, lakini imekusanya mambo mengi. Sasa jitahidi kutumia dua za mfano huo, kwamba unaweza kuwa na dua zako za Kiarabu, za Kirumi, za Kigiriki, za Kiswahili, za Kiingereza, lakini ziwe ni dua ambazo ndani yake zimekusanya mambo mengi kwa wakati mmoja, unaweza ukazitumia zikakuletea hayo yote unayoyahitaji. Lakini jambo lingine ni kutumia fursa za nyakati bora ambazo umekuja ushahidi kwamba nyakati hizo ni matarajio ya dua kujibiwa. Na nyakati hizo ni nyingi, lakini miongoni mwa nyakati hizo ni hizi. Sasa zipo nyakati za siku, zipo za nyakati za siku. Mfano katika siku utumie siku gani? Kwa mfano ukianza katika siku zipo nyakati maalumu ukiweza kufanya dua yako zinakuwa ni zenye kuwa makubuli. Yaani kipindi hichi tunaambiwa milango ya mbingu inakuwa wazi. Kwa makando kando au vikwazo vinakuwa ni hakuna. Kwa hiyo dua yako inaweza kukubaliwa kwa wepesi. Kwa mfano katika siku, tukianza na siku ya Jumamosi, muda mzuri wa kuomba dua na dua ikawa ni yenye kwenda haraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni baada ya swala ya magharibi. Yaani swala ya saa 1 ile wakiswali siku ya ile magharibi ya Jumamosi. Sababu tunaposema Jumamosi, magharibi ya Jumamosi ni siku ya Jumamosi ile sala ya saa 1. Tukisha sali ile inakuwa imeingia na Jumapili. Sasa baada ya swala ya saa 1 ile, basi pale milango ya mbingu huwa iko wazi. Kwa mtu anaweza akatumia fursa hiyo kumuomba nani? Mwenyezi Mungu dua yake. Lakini katika siku ya Jumapili ni wakati wa asubuhi baada ya swala alfajiri mpaka saa 3 asubuhi. Yaani ikifika Jumapili jitahidi sana baada ya swala alfajiri mpaka saa 3 asubuhi pale peleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu, kama una haja zako, kama una visomo vyako vya dua dua, fanya pale. Katika siku ya Jumatatu ni wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha unaanza na kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Kwa sababu saa 1 mpaka saa 3 pale ni uoga ni ishraq. Ishraq ndo inafanyika pale. Lakini pia hii ishraq inachukuliwa ni kwamba jua lichomoze liwe urefu wa mikuki miwili kutoka katika kando ya mlima pale. Unapoona limepanda juu kidogo urefu wa mikuki miwili, basi pale ndo wakati wa ishraq. Sasa ishraq inaisha saa 3. Ikishaisha ishraq saa 3 inaingia ni dhuha. Dhuha inaanza saa 3 mpaka saa 6. Kwa hiyo siku ya Jumatatu fanya muda huo wakati wa dhuha, yani kuanzia saa 3 mpaka saa 6 mchana. Siku ya Jumanne saa maalum la kukubalika dua ili ni wakati jua linapopinduka, yani kuanzia saa 6 mchana na kuendelea. Yani unaliacha jua linatoka linaenda linaenda pale, ni makina zohali zohali makina milihi milihi anakaa pale. Ikishafika saa 6 pale unaona jua kimvuli chako kinaanza kuhama kutoka upande wa magharibi kinakwenda saa mashariki. Basi pale pale ndio unaweza ukafanya dua zako, yani kuanzia saa 6 na kuendelea. Lakini pia siku ya Jumatano ni baada ya swalati dhuhuri. Baada ya swalati dhuhuri ukifanya dua zako pale, swalati dhuhuri ni swala ya saa 7 ile kwa wasioelewa. Pale unaweza ukakubalika au ukawa umeupata ule wakati ambao mbingu zinakuwa zipo wazi. Lakini pia siku ya Alhamisi ni baina ya swalati dhuhuri na laasiri. Siku ya Alhamisi mkisha swali dhuhuri na kabla mjaswali laasiri pale katikati pale milango ya mbingu huwa ipo wazi. Kwa pale mtu anaweza akatumia nyakati hizo kuomba dua. Lakini pia siku ya Ijumaa ni baada ya swalati la asiri mpaka kuingia kwa magharibi. Na huu ndio muda ambao umewatatanisha watu wengi sana. Wakwambia katika siku ya Ijumaa kuna lisali moja Ukilipata hilo lisaa, ukiomba dua yako yoyote ile inakubalika. Sasa wengine wanasema kipindi hatibu amekaa chini kwenye mimbari, pindi anabadilisha hutuba ya kwanza kwenda ya pili. Wengine wakasema ni la asili kwenda magharibi. Na hapa tumefafanuliwa katika haya masiku ni baina ya swalati la asili, baada ya swalati la asili na mpaka kuingia kwa magharibi. Kwa hiyo pale katikati pale jitahidi ufanye visomo vyako kama ni vya dua, fanya dua zako pale, Mwenyezi Mungu huenda akakusikia. Na hizo nyakati ni nzuri sana, au ni muda mzuri sana kumuomba Mwenyezi Mungu jambo lako. Sasa hizo nilikuwa ni nyakati za siku, yani nimekutajia wiki nzima. Lakini katika siku moja, achana sana na hizi siku zetu tumetaja Jumatatu, Jumangapi, katika siku hiyo hiyo moja yoyote ile ulionayo, kuna nyakati na maalum katika saa. Wacha hizo nilizozitaja. Nyakati zingine ni theluthi ya mwisho ya usiku. Na theluthi ya mwisho ya usiku ni kuanzia saa 9, saa 10 na saa 11. Yale masaa matatu ya mwisho yale ndio inaitwa theluthi. Wakati huu Mwenyezi Mungu huwa anashuka kutoka mbingu ya saba mpaka hii mbingu ya karibu na sisi tunayoiona inawaka mataa. Alafu Mwenyezi Mungu anaanza kunadi, wako wapi wanaoniomba niwajibu dua zao? Wako wapi wagonjwa wanaoniomba niwaponeshe? Wako wapi wenye njaa wanaoniomba chakula niwape? Wako wapi walio uchi wanaoniomba mavazi niwape? Lakini watu wanakuwa wamelala. Ndio maana utaambiwa ibada za usiku ni tukufu mno na maombi yake huwa hayarudi. Ukitaka uthibitishe hilo, kasome Suratu Mudathiri au Muzamili. Katika moja ya sura hizo mbili, kati ya Mudathiri na Muzamil, mojawapo ya sura hizo zimeelekeza, na sasa ni hii Muzamil. Muzamil zipo aya au ipo aya imeelekeza kwamba hakika maombi ya usiku yanatua kwetu zaidi. Mwenyezi Mungu ameeleza katika Suratu Muzamil, ipo aya pale kwamba anasema hakika maombi ya usiku yanatua kwetu zaidi, yani yanafika kule kwa Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwenye kitabu chake, wewe ni nani upinge? Kwa hiyo theluthi ya mwisho ya usiku ni moja kati ya sehemu ambazo dua huwa zinakubalika haraka zaidi. Lakini pia katika siku yoyote ile kuna wakati uliopo baina ya adhana na ikama, yani pale unaposikia Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, adhana ikasomwa, alafu huwa panapita kama dakika 20 au 15, inategemea na kipindi cha swala na majira ya nyakati, kabla haujasikia ile ikama, yani ile Allahu akbar, Allahu akbar, katika tu swala katika, yani kabla hawajakimu kwenda kusali wale Waislamu, pale katikati pale ukibahatika kuomba dua yako, huwa milango ya mbingu ipo wazi. Kwa pale ni moja kati ya sehemu ambazo unatakiwa mtu aombe dua. Sasa kama uko uzijui, chukua hizo. Lakini pia baada ya kutawadha pale zipo dua baada ya uzu, kushika uzu. Lakini baada ya kusoma hizo dua za baada ya uzu, soma dua yoyote unayoiona Mwenyezi Mungu atakupa kheri. Ni moja katika sehemu ambazo milango hii inakuwa wazi pia. Lakini pia katika sijda ya mwisho kabla ya kutoa salamu ya kumaliza swala pale, wanazuoni wengi wamesisitiza kwamba pale ndo mja huwa yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana katika sijda ya mwisho usome dua zako zenye unahitaji Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika majibu. Lakini pia katika swala baada ya swala ya faradhi, swala yote baada ya swala ya faradhi, pale huwa milango ya mbingu inamfungukia mtu na inamhitaji aweze kufanyaje? Kuomba. Lakini watu waga wako busy, ni ile salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Hao hawasubiri hata dhikri wala dua, wanakwenda nje kuwahi mabiashara, lakini kumbe huwa anaikimbia heri wenyewe. Lakini wakati pale ndio umeambiwa kwamba bwana wewe ukiomba dua hapa, dua yako inaweza ikakubalika kwa wepesi. Sio kila nyakati. Yaani watu wasikali kwamba siku yoyote muda wote nitaomba dua. Yaani kuna nyakati maalum ndio hizi si tunatakiwa uzifahamu. Lakini pia wakati wa kuhitimisha kusoma Qur'ani, yani mtu amechukua Qur'ani amesoma labda sura Fatiha, ameanza bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah mpaka mwisho, akaenda sura nyingine sura nyingine, akasema hapa nimechoka. Basi pale akimaliza asimalize tu akaondoka, aombe dua, Mungu ampe heri za dunia na za akhera na ampe kile anachokihitaji, sababu ni sehemu ambapo Unakuwa umekusanyikiwa na malaika wengi waliokuja katika eneo lile kipindi unasoma Qur'ani. Sasa unapofunga wao wataondoka. Sasa wanaondoka na nini? Wanatakiwa waondoke na takaza zako, mahitaji yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watakapoondoka pale watakwenda kukutaja kwa Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu tumekuta fulani bin fulani anasoma Qur'ani. Atauliza he, anasemaje? Yeye amesoma amemaliza, akasema tu Mungu naomba unijalie hivi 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 hivi. Basi kampeni. Basi wanatuma wale malaika wenye kazi ile, kwa sababu kila malaika na kazi yake. Wapo malaika ambao kazi yao ni kutafuta vikao vya zikri, ambapo unaona. Kwa hiyo inalazimika mtu aweze kutumia hizo nyakati. Mbali na kusoma Qur'ani, nyakati nyingine ni dua ya mtu aliyedhulumiwa. Subhanallah, hapa mtanisame kusema haya. Kama umedhulumiwa jambo lolote ambalo unajua wewe umedhulumiwa, ukiomba dua kwa Mwenyezi Mungu waga hairudi. Mungu ameshaahidi. Mungu anasema nimeiharamisha dhuluma kwangu na kwa waja wangu. Yaani Mungu ameshaahidi hataweza kumdhulumu mja kwa jambo lolote lile alilofanya katika malipo, lakini pia akaharamisha na waja wake, yani sisi binadamu tusidhulumiane. Alafu akatoa angalizo, hakika dua ya mtu aliyedhulumiwa hairejeshwi. Yaani ikiombwa dua mtu aliyedhulumiwa akiomba, Mungu mimi nimedhulumiwa, naomba nifanyie 1 2 3, Mungu anasema siwezi kuitupa dua hiyo, nitamjibu tena kabla hajasahau. Naona mambo hayo. Kwa hiyo kwa mtu aliyedhulumiwa akikuombea dua, shehe wangu, umekwisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jihadhari sana na dua ya mtu aliyedhulumiwa, kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu haina pazia, hata kama ni kafiri. Sasa hili neno kafiri, ngoja niliweke sawa. Kafiri sio tusi, kafiri ni mpingaji, yani yule mtu anayepinga amri za Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa bwana swalini, yeye hataki, fungeni, yeye hataki, sijui toeni zaka, yeye hataki, basi kama una uwezo nenda kahiji Maka, yeye haendi. Huyu ndo anaitwa kafiri. Lakini anasema hivi, huyo hata kafiri huyo akizulumiwa au kimdhulumu akakuombea dua inakwenda. Yaani lazima imfikie kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atoe majibu, na yule bwana anatakiwa ajibiwe kabla hajasahau. Sasa angalia balaa la mtu aliyedhulumiwa. Lakini jambo lingine ni dua ya mtu aliye katika matatizo. Ukiwa katika matatizo, umezongwa sana, labda madeni, manini manini, unasema sasa nifanyeje, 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 nifanyeje. Ukirejea kwa Mwenyezi Mungu ukakumbuka kwamba yupo Mungu ambaye yeye anajibu kila dua, lakini pia anamuona kila mja, basi pale ukisoma dua yako Mungu huwaga anaijibu haraka, kwa sababu anajua mja wake wewe una matatizo. Lakini jambo lingine ni dua ya mzazi kwenda kwa mtoto wake. Mfano mzazi wako akikuombea dua njema na itakuwa kheri, akikuombea dua mbaya imekukamata. Na hizi ndio mikosi na mabalaa na manuksi mengi watu walionayo. Unakuta mtu na mzazi wake hawana maelewano mazuri, mwisho wa siku anajikuta anaondoka kwa sababu ameshakuwa mtu mzima, anajua kujitafutia hela, anajua kuoa, anajua kuolewa, hasikilizi wazazi wake wanasemaje, wakubwa zake wanasemaje. Basi wale wakisikitika tu wakasema, basi bwana, tutaona kama utafanikiwa huko uendako. Hayo tu maneno yanatosha kuwa uchawi, uchawi kabisa. Utashangaa mambo hayaendi. Kwa hiyo dua ya mzazi akikuombea jambo lolote liwe zuri au baya inakukamata. Na mzazi wengine wanakwenda mbali za kusema ndio Mungu wa pili. Sasa angalia maajabu, kila alipotajwa Mwenyezi Mungu kwamba enyi waja wangu niabuduni mimi, alifuatanisha na kusema na muwafanyie wema wazazi wawili. Kila nenda kasome Qur'ani nzima utakuja kugundua hakujitaja Mwenyezi Mungu niabuduni mimi akajiacha kama yeye, alisema na muwafanyie hisani wazazi wawili. Sasa dua ya mzazi ni moja ya dua kubwa sana. Kama ulikuwa ulijui, nilichukue leo hili. Inawezekana vitu vingine unavipuuzia kwa sababu tu ya kutokuwa na elimu, lakini ukiipata elimu kama hii basi inakusaidia. Lakini pia jambo lingine ni dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu aliye mbali. Kwa mfano yuko Dar es Salaam, ndugu yako yuko Arusha au yuko Mwanza, yuko Kigoma, yupo Sumbawanga, yupo Tabora, ukamwombea dua, Mwenyezi Mungu nakuomba mjalie fulani bin fulani yuko sehemu fulani, apate naye hichi, apate naye kile. Mwenyezi Mungu anajalia ile dua inakubalika. Lakini sasa maajabu ya Mungu iko hivi. Unapomwombea dua ndugu yako Muislamu, Mungu anakuwekea malaika mmoja ambaye atakuwa pembeni yako, anasema na wewe upate hivyo. Yaani ukimwombea dua nzuri atapata, lakini kabla yeye hajapata unatakiwa upate kwanza wewe. Nikufundishe jambo moja kati ya vitu, kama unatamani kupata kitu fulani na una ndugu yako Muislamu, basi kamuombee kile kitu akipate. Hakika Mungu atajibu kwanza dua yako wewe kabla hajaenda kumjibu yule rafiki yako, utaanza kupata wewe. Mimi ni mbinu ambazo nilikuwa nikizitumia zamani kipindi bado niko madrasa. Nilikuwa nikisikia mtu au nikiwa natamani kitu fulani nikipate, namuombea ndugu yangu. Na namuombea na yeye anasikia. Alafu nachotamani mimi Mungu anipe mimi kabla yake yule. Lakini yule na yeye atapata. Unaona? Subhanallah. Nimekumbuka sana hichi kipengele kwa sababu nimeshakitumia sana na nikaona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hata wewe unaweza ukaanzisha, ukitamani labda nyumba, tenda kwa ndugu yako kamuombe bwana, anakuja. Kuna jamaa anahangaika kodi bwana, sema kweli unahangaika kodi? Basi unamwambia yeye, Mwenyezi Mungu jalia fulani bin fulani ajenge nyumba yake, apate utulivu na amani. Wewe hapo unamwambia huna nyumba, lakini utashangaa Mungu atajalia kwanza utapata nyumba, afu ndo naye anapata nyumba. Kwa sababu pembeni yako wewe ameshaweka malaika maalum ambaye anasema na wewe upate hivyo hivyo. Kwa hata ukimwombea laana, kabla haijamnasa yule, ile laana inakuanzia wewe. Na ndio maana tunasema hivi, ikitokea mtu amekwambia bali nimedhulumiwa mimi, naomba uniombee dua, usiombe dua tu kirahisi rahisi. Kama hauna uhakika bora uache, kwa sababu ukimwombea dua ya laana mtu kama sio mwenye makosa, ile laana inakurudia wewe kwanza. Ila ikiwa na makosa kweli, kadhulumiwa kweli, ile laana itakwenda moja kwa moja kwa muhusika. Kwa hiyo muwe makini sana. Lakini pia jambo lingine au nyakati nyingine ya kukubalika dua ni wakati wa kukabiliana na adui vitani. Lakini pia kuna nyakati zingine, kwa mfano katika wiki kuna siku maalum. Sasa achana na zile siku zote tumeziangalia nyakati zake. Sasa katika wiki nzima ipo siku maalum, na siku yenyewe ni siku ya Ijumaa, na hasa hasa saa ya mwisho ya siku hiyo. Yaani tunatabiri kuanzia ile alasiri kama tulivyoambizana pale, kati ya alasiri mpaka kuingia kwa magharibi. Kwa hapa ni kuanzia saa 10, saa 11, saa 12, na wametoa hapa angalizo kwamba sasa ile saa ya mwisho, ina maana ile saa 12 kwenda saa 1 ndio nyakati ambayo dua huwa zinakubalika katika siku ya Ijumaa. Ila katika wiki ni siku moja ambayo hii siku ya Ijumaa, yani ndio tunapewa elimu hii kwamba katika wiki siku ya Ijumaa ni siku bora sana katika kuombea dua, lakini saa muhimu ni saa ya mwisho ya siku hiyo. Katika miezi kuna mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mzuri kwa kutumia kuomba dua zako, lakini pia wakati wa kufuturu katika mwezi wa Ramadhani na usiku wa Lailatul Qadr na usiku wa manane katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Yaani imetajwa katika miezi, basi mwezi mtukufu au mwezi ambao unatakiwa uombe dua sana, kwa sababu milango ya dua inakuwa wazi, ni mwezi wa Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani hiyo hiyo ule wakati unakwenda kufuturu. Sasa watu huwa wanakimbilia kufuturu kabla ya kuomba dua. Pale inatakiwa ukanywe maji kwanza. Ukishafutari pale, yani kufuturu ni kile kitendo cha kuingiza chochote katika kinywa chako, labda ni maji au ni tende au ni tunda. Baada ya pale inatakiwa uombe dua. Ukishaomba dua ndio uende ukaswali magharibi. Sasa kuna watu wanakimbilia kufuturu, wanakimbilia kusali, alafu wanaacha dua. Lakini nakwambiaje, wakati wa kufuturu ndio muda ambao dua zinakubalika kweli kweli. Kwa hiyo chukua hiyo, na kesho kutwa na Ramadhani itaweza ikakusaidia. Lakini katika wewe mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja unaitwa usiku wa Lailatul Qadri. Ni usiku wenye cheo na ni usiku mtukufu. Watakutafasirieni mashehe wenu huko katika misikiti yenu, mtausikia wanauimba sana usiku wa Lailatul Qadri, mtautafuta, mkiupata muombe dua zenu. Lakini pia usiku wa manane ndio tunarudi tena kule kule zile nyakati za kuamka usiku na kufanya ibada. Pia kuna sehemu tukufu, kuna misikiti yote kwa ujumla, yani sehemu kama unataka dua zako zikubalike, nenda ukaombe dua msikitini. Misikiti yote kwa ujumla ni sehemu tukufu, lakini pia sehemu nyingine tukufu ni mbele ya Al-Kaaba. Mbele ya Al-Kaaba pale, asasa pale mbele penye panaitwa Multazam. Multazam na mbele ya Makamu Ibrahim ni sehemu tukufu ambazo unaweza ukaziombea dua. Lakini hii ni kwa wale wanaokwenda Maka na waliofika Maka, hayo ndio maeneo watayapata na ndio maeneo watayaona, Multazam na Makamu Ibrahim. Sehemu nyingine tukufu ni juu ya kilima Swafwa na kilima Marwa. Hivi ni vilima ambavyo viko huko huko Maka, mtakwenda kuviona wale wanaokwenda kwa nani, na ndio maeneo ambayo wengine wanaenda kuombea dua huko. Sehemu nyingine ni Arafa, na hii Arafa utaikuta huko huko Maka. Na ina habari nzito huko Arafa. Basi sehemu hiyo ukiomba dua hairudi. Sehemu nyingine ni Muzdalifa na Mina katika siku ya Hija. Haya yote ni maeneo ambayo yako huko huko Maka na Madina. Lakini pia wakati wa kunywa maji ya Zamzam, kwa wale wanaokwenda Maka wakibahatika kufikishwa lile eneo la kwenda kunywa maji ya Zamzam, basi omba chochote, Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa leo inshallah tutaishia hapa. Lakini hizi zilikuwa ni sababu za nje au za wazi kabisa ambazo mtu yeyote anaweza akazifanya au akazifanyia kazi na Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi katika dua zake. Sehemu ya pili tutakuja kuelezana sababu za ndani. Sasa zipo sababu za ndani ambazo mtu anatakiwa azijue. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa unaomba dua lakini chakula chako ni cha haramu na mavazi yako ni ya haramu, ikawa ni sababu dua yako isikubaliwe. Kwa mfano, wewe unaomba dua, kumbe umetoka kuiba muhogo kwenye shamba la Juma, ukaja ukachemsha ukala. Wewe unaomba Mwenyezi Mungu dua, pesa uliotumia kununua mavazi yako uliyoyavaa uliiba au ulimdhulumu mtu, ndio ukaenda kununua hiyo kanzu yako au suruali yako au tisheti yako, alafu hiyo tisheti umekwenda kuiombea dua, yani umeenda umesimama nao mbele ya Mwenyezi Mungu ukamwomba dua, Mungu hakujibu. Haya utakuja kuyasikiliza au kufafanuliwa sehemu ya pili. Sehemu ya pili tukutane katika sababu za dua kukubalika. Usikose sehemu. Ukiikosa basi nakushauri nenda kasome kitabu cha Maajabu ya Qur'ani, kitabu namba 1 ukurasa wa 45. Jamani, haya mambo mimi nishafundisha miaka 4 kutoka leo, nimeshafundisha miaka 4 kwenye kitabu. Kwa hiyo unapoambiwa bwana nunua kitabu au tafuta vitabu, sio kama vile vitabu vinakuwa na yale masomo tuliojifunza. Yaani kuna mengine unakuwa hujawahi kuyasikia sehemu yoyote. Sasa mwalimu hawezi akafundisha yote, atafundisha machache yale anayoona na muhimu zaidi. Mfano kama mimi ya masomo nilikuwa naona mimi ni ya kawaida, kumbe mimi ndo nayajua. Lakini watu wamelalamika, wamesema shehe, mimi si mbona tunafanya hayo unayoelekeza lakini hatukubaliki dua zetu. Ndio maana leo nimerudi kusema mbona hivi vitu nimeshafundisha, lakini kumbe mimi nilifundisha, lakini mimi ndo navijua na wachache, lakini kuna wengine hawavijui na kuna wengine wana vitabu na hawajai kuyasoma. Vipo ndani ya vitabu. Kwa hiyo inshallah tujitahidi sana kusoma vitabu vyetu tunapokuwa tumevinunua. Vina mambo mengi ambayo mengine hatutakuja kuweza kuyafundisha hapa, mengine kwa kutopata muda, mengine kwa ukakasi wake. Kwa hiyo unaponunua kitabu basi jitahidi kusoma ukurasa kwa ukurasa, page kwa page mpaka unakimaliza. Hata kama utatumia miezi 6 kusoma kitabu kimoja, lakini kitabu kikisoma kwa mazingatio utapata manufaa makubwa sana. Kumbuka hichi kilikuwa ni kitabu cha Maajabu ya Qur'an, kitabu namba 1, na mimi ni Ustaz Bashir. Unaweza kupata vile vitabu vingine vya Maajabu ya Qur'an, kitabu namba 2, kitabu cha Barati namba 1, kitabu cha Barati namba 2, kitabu cha Abjadi. Unaweza ukipata kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2, namba 3, kitabu cha Mwongozo wa Tabibu na kitabu cha Tiba Mbadala na Furaha ya Ndoa. Vyote hivyo unaweza ukavipata kwa mfumo wa PDF au soft copy, ukalipia bei ya kitabu husika then ukatumiwa. Na kumbuka tutatoa ofa katika siku za mwanzo za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu akijalia kutufikisha. Kwa hiyo wewe kama hujamiliki vitabu hivi na unatamani kumiliki vitabu ujifundishe mambo mengi kama tumetoka kujifundisha hapo leo, basi kuwa na subira. Ukifika mwezi huo tutatoa klipu itakayoelekeza hayo mambo, tutatangaza pia WhatsApp kule kwenye group la bure, lakini pia tutatangaza pia kwenye Facebook. Then ukiwa na uhitaji wa kitabu utalipia pesa tutakayokuwa tumehitaji hapo ya ofa, alafu utatumiwa inshallah. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.